Kitu nachokiwaza mimi. Maana nikisema niendelee kukaa hapa, huwezi ukajua kwamba kesho utaamka salama au utaamka salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ajira Zetu TV, jina langu ni Judith Jimmy na leo katika kipindi chetu cha Ongea Nasi katika Jamii tumetembelea maeneo ya Ubungo. Leo tumekutana na watoto wa mitaani, tunataka kuongea nao changamoto zao, ilikuwaje mpaka wanaishi maeneo kama haya, watatuelezea vizuri maisha yao yakoje huko. Unaitwa nani?
Naitwa Justine James.
Umetokea wapi?
Mwanza.
Umetokea Mwanza. Una umri gani wewe?
Na miaka 19.
Miaka 19. Una muda gani toka umetoka Mwanza hadi leo hii uko Dar es Salaam?
Na miaka 2.
Miaka 2. Nini kilikupelekea mpaka ukatoka Mwanza ukaja huku Dar es Salaam? Kuna mtu yoyote amekushawishi au ulichukuliwa au mwenyewe tu umeamua?
Kuna mtu mimi alinishawishi akaniambia nakuja kufanya kazi huku.
Ehe, ikawaje?
Nilipofika huku nikawa namuuzia sasa na mayai. Nilipokuwa namuuzia alikuwa anilipi, ndo nikaamua kuachana nayo hiyo kazi nitafute kazi nyingine.
Kwa hiyo umetoka Mwanza, kuna mtu alikwambia kwamba Dar es Salaam kuna kazi unatakiwa kuja kufanya. Sasa ulipotoka Mwanza uliaga nyumbani kwamba mama, nimepata kazi Dar?
Kuaga penyewe sijaaga, ila nyumbani ni kama tu anajua nilifika huku kwa sababu nilikuwa nayo laini, niliwasiliana naye mama. Ila laini waliniibia wenzangu, sasa sikuiona toka siku hiyo nilipowasiliana naye.
Mara mwisho kuwasiliana na mama yako ilikuwa lini?
Sikumbuki hata.
Ukumbuki au huwa haumkumbuki mama yako?
Namkumbuka.
Huwa unafanyaje?
Nikimkumbuka tu.
Huwa utamani kurudi nyumbani?
Natamani nirudi lakini nauli ndo sijapata.
Kwa ukipata nauli leo hii unaweza ukarudi nyumbani?
Ndio.
Oh, sawa. Na changamoto gani hasa ambayo unakutana nayo katika maisha haya mtaani?
Kama kushinda njaa, kwa kukaa bila kula, tumbo linaniuma sana, na wakati tena kazi hamna.
Kwa hiyo huwa unafanya kazi gani ili upate chakula, ili yaani unafanyaje ili unapata hela ya kula?
Naomba tu hapo kwa watu kwenye gari. Magari kama yakiwa hivyo mataa yamesimamisha magari, ndo napita kwenye magari naomba, ambaye ananipa.
Kwa siku ukikaa pale barabarani au ukiomba watu unaweza ukapata shilingi ngapi?
Ni kutegemeana sasa na mtu aliyokupa. Kuna mwingine anakupa 50, mwingine 200, mwingine unakuta anakupa 3000, 2000, mwingine hata 5000. Kuna siku nyingine kabisa hupati hata 100, unaweza kukaa pale bila kupata hela.
Kwa siku ambayo haupati kabisa hela huwa unafanyaje?
Na kaa tu hivyo hivyo navumilia.
Huwa hauli kabisa.
Ndio.
Na ikifika usiku huwa mnalala wapi?
Tunalala darajani chini ya hii daraja. Kama mvua ikinyesha tunapanda juu mle kwenye mabomba tunapitia, tunaenda kulala kule juu. Ndio.
Sasa na kama ikitokea kama siku umeumwa au una tatizo lolote unapataje msaada? Yaani kama imetokea umeumwa au hujawahi kuumwa?
Kuumwa ikitokea changamoto kama naumwa, kama nina hela mfukoni nanunua, lakini mara moja kuna kanisa liko Kariakoo la babu, ndo mara moja mara moja tukienda kule tunapewa hela ya nanili ya dawa, lakini mpaka Ijumaa mosi. Lakini kama sio Ijumaa mosi nakaa tu hivyo hivyo naoma,
Unakaa unavumilia.
navumilia.
Nini unatamani hasa wewe kufanya?
Ninachotamani mimi kufanya ni biashara tu, nitoke kwenye mazingira kama haya. Nikishapata biashara yangu ambayo itanibadilisha kimaisha, ndo natamani kufanya kitu.
Biashara gani ambayo unaweza kama wewe unasema biashara hii nikifanya mimi nitaiweza?
Biashara kama tu ya dukani, kuuza kama nguo, kuuza mafuta, kutembeza nguo za watoto, ndio hiyo biashara mimi naweza.
Kana katika mikusanyiko hii ya watu Nyie mpo huku tofauti tofauti, hamna tabia zote ambazo mnaweza ukazifanya bila mwenyewe kujua? Mnaweza kuvuta bangi au kunywa pombe. Ushai kuvuta bangi au kunywa pombe?
Bangi mara moja mara moja tu ile kupunguza mawazo. Nakuta una wakati unawaza na njaa tena tumbo linauma. Kwa hiyo nafikiria tena wenzetu kama hivyo ambao tunakaa nao wanaovuta wanakuambia ukivuta bangi unapunguza mawazo, na kweli mara moja mara moja navuta naona mawazo na
Oh, ukishavuta unakuwa hauna hauwazi chochote tena.
ndio.
Unaweza kusimulia kidogo inakuwaje kwaje?
Yaani ni kupunguza tu mawazo, yani unakaa unatulia, hata hasira inakuwa kabisa hamna. Kwa hiyo unajikuta hutaki.
Kwa hiyo haujawahi kufikiria kwamba yaani haujawahi kufikiria kurudi nyumbani?
Kila siku hilo wazo huwa linakujaga la kurudi nyumbani, lakini nauli. Sasa kama leo nimepata, kama kwa mfano nimepata 200 na bado sijala, bado maji ya kunywa sijanunua. Kwa hiyo nauli nitatunzaje hela ya nauli? Changamoto ndo inakuwa kama hapo, hela inakosekana ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo nitakuwa nabaki tu nawaza kila siku. Ndio.
Umetokea wapi?
Natokea Musoma.
Umetokea Musoma. Una muda gani toka umefika Dar es Salaam?
Toka nimetoka Dar es Salaam na nimetoka huko nyumbani nafika Dar es Salaam na mwaka mmoja.
Una mwaka mmoja. Huko Musoma ulikuwa unasoma shule?
Ndio.
Kwa nini uliacha?
Niliacha tu kwa sababu ya kukosa vifaa, nikakosa na huduma zingine, nikaamua niache.
Wazazi wako wapo lakini
Ndio.
mjaribu kuongea nao kuhusu swala la wewe kusoma.
Wameshatengana.
Kwa walivyotengana, mama akaolewa tena au ukawa unaishi na baba, ulikuwa unaishi na nani?
Hajulikani, wapo mbalimbali.
Wewe Musoma ulikuwa unaishi na nani?
Mimi nilikuwa nakaa na babu.
Na babu yako. Kwa hiyo mama yako akawa anakaa kwingine, baba yako naye kwingine, huko anaishi na babu.
Ndio.
Kwa hiyo nini kilikupelekea mpaka umekuja huku Dar es Salaam?
Niliamua tu kuja kutafuta maisha.
Kwa hiyo uliambiwa kwamba Dar es Salaam kuna maisha mazuri au nani alikwambia kwamba twende Dar es Salaam? Unaweza kuniambia ilikuwaje kwaje?
Mimi niliamua tu mwenyewe nije. Ndio.
Na maisha ya huku unayaonaje?
Maisha huko naona kidogo na changamoto.
Unaweza kunielezea kidogo changamoto zipi unazokutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo, changamoto zipo nyingi.
Nielezee kwa uchache.
Mfano kama sehemu ya kulala tunaolala, unakuta ikitokea kipindi cha mvua tunapata shida ambayo inaweza kupelekea hata mwingine akapata matatizo au kufariki.
Ishaitokea mtu amefariki?
Ndio.
Ilikuwaje?
Kama watu tulikuwa tumejikusanya na wengine tukaenda kule Makongo katika kuogelea, tulipokuwa tunaogelea kwa mtu akazama mtoni.
Kwa alipata msaada gani au ndio basi?
Alitolewa, alikuwa ashakufa.
Alikuwa ni mwenzenu mnakaa naye huku mtaani.
Ndio.
Sasa changamoto kama hiyo wewe unajiepusha nayo vipi?
Mimi hiyo changamoto kama hiyo, jinsi ya kujiepusha, mimi ndio maana mimi natafuta msaada ambapo mtu anaweza akanisaidia nikapata ajira yoyote ambayo inaweza ikanifaa mimi ikaendana na mimi, nitafanya hiyo ajira ili niepukane na matatizo.
Kitu gani ambacho wewe ushai kuwaza kwamba kitu hiki mimi naweza kukifanya?
Mimi kitu ambacho nishawahi kuwaza, kwa mfano mimi kama mimi naweza nikafanya biashara hata ya kuuza mayai, pipi au maji.
Na huwa mnakula kwa siku mnakula mara ngapi?
Kwa siku Mungu tu atakaposaidia, unaweza ukala hata mara moja au unaweza ukala hata zaidi ya mara nne.
Na huwa unafanya nini, kazi gani ambayo inakufanya mpaka wewe kila siku unakula, yaani unaendesha maisha yako kwa ajili ya kula? Kitu gani wewe unafanya au kazi gani unafanya ambayo inakuingizia pesa ya kula?
Kazi yoyote tu unaweza ukafanya ikitokea pale barabarani, labda kuna mtu, kuna wale wanaouzaga manili, wanauzaga matunda, unaenda unamsaidia, ukimuuzia yale matunda Kiasi utakachopata naye anakupunguzia kidogo anakupa.
Haujafikiria kurudi nyumbani?
Sasa kufikiria kurudi nyumbani.
Ukachukua hatua gani?
Hatua ningekuwa sikuchukua hatua kwa sababu nikaanza nikirudi nyumbani, kama niliondoka kwa ajili ya shida ya nyumbani, nikarudi nikakuta shida zile zile bado zipo, siwezi nikakaa kwa hiyo nitulie kwanza.
Kwa hiyo unavyoona wewe shida ulizofanya uondoke kule na za huku ni sawa?
Hamna, huku na kwenyewe kunaweza kukawa kuna shida, ila huku nimekuja kutafuta maisha, labda hizo shida inaweza zikaisha nikipata.
Huoni kama kule Musoma huko umeweza ukalima, ukafanya shughuli yoyote kule zikawa rahisi zaidi kuliko huku Dar es Salaam? Unaonaje?
Hamna.
Kwamba Dar es Salaam kuna unafuu?
Ndio.
Unafuu wake upoje?
Kwa sababu mimi nilikuwa napenda nifanye biashara na kule si nyumbani si hatuna mashamba.
Kule mna kazi gani hasa kule watu wanaofanya?
Kule kazi watu wanaofanya ni vibarua tu hivyo hivyo kama huko.
Kwa ukaamua bora, kwa unaona bora huku ni rahisi zaidi.
Lima. Ndio.
Sawa, ni kitu gani labda unataka labda kama mkitokea mtu akusaidie, ni kitu gani unataka usaidiwe?
Mimi kama kitu ninachotaka kusaidiwa, mimi hata mkisaidia hata mtaji, niangalie biashara ya kufanya, tashukuru.
Unaweza kufanya biashara, umeishiwa, umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nimesoma mpaka darasa la 5.
Ukaacha shule kwa sababu ya kukosa vifaa.
Sawa.
Mtazamaji, kama ulivyotoka kusikia, twende tukasikie kutoka kwa mtoto Ricardo, yeye anaelezeaje maisha yake ya mtaani. Mambo, umetokea wapi?
Oh. Mbeya.
Mbeya. Unaweza ukaniambia, unaweza kunisimulia kidogo ilikuwaje umetoka Mbeya umekuja Dar es Salaam?
Kilichonifanya nikatoka Mbeya ni ile kushinda na makundi ambayo ya wenzangu waliokuwa hawafai, tukashauriana kwamba tuondoke nyumbani twende Dar es Salaam tukatafute maisha. Tulipofika Dar es Salaam tukafika pale Mbezi, kila mmoja akapita na njia yake, nikajikuta nimebaki peke yangu. Katika kubaki peke yangu nikakutana na watoto wengine wa pale Mbezi wanaokota makopo. Nikakaa nao kama siku tatu, akaja mwingine akasema twende Ubungo, hapo wengine hadi wa Mbeya wapo kule kule wengine. Sema sawa twende. Tukatembea kutoka Mbezi hadi hapa Ubungo. Tukafika pale Ubungo, kuna sehemu wakatupeleka tukaoga kwenye maji ya mtoni kama haya upande wa kule. Wengine wakatuchangia changia, mablaza wengine wa Mbeya wakatuchangia tukala chakula. Tukapewa nguo zingine maana tulizokuja nazo zilikuwa zimechanika. Ndio tukaanza kuishi na wenzetu hapa hapa, tukakaa nao hadi sasa.
Sawa. Huko Mbeya ulikuwa unaishi na nani?
Na mama
Mama yako anajua kwamba umekuja Dar es Salaam?
anajua, maana nimeongea naye jana juzi.
Na ulivyotoka ulimuaga kama mama nimeenda Dar es Salaam?
Hapana.
Ulitoroka. Ulipotoroka kule mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Ndio mkashauriana kwamba mje Dar es Salaam.
Ndio.
Wenzako sasa hivi wako wapi?
Sijajua waliko.
Kwamba mliachana pale Mbezi, kila mtu akaingia na njia yake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe toka umefika una muda gani sasa hivi?
Sasa hivi na mwezi wa 4.
Na mwezi wa 4. Unaonaje maisha ya Mbeya na sasa hivi huku Dar es Salaam yakoje?
Kiukweli maisha hapa ni magumu, maana kipindi nipo nyumbani kutwa nakula mara 3, mara 4 hadi mara 5. Kwa hapa unakuta kwa siku naweza nisile kabisa, zaidi nikashindia maji muhogo hata mmoja, hiyo siku inapita.
Kwa hujawaza kurudi nyumbani?
Ndio kitu ninachofikiria hadi sasa.
Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo ina ambayo ikawa kwako kikwazo sana toka ulipofika?
Changamoto kubwa kwa mimi hapa kuumwa au wenzangu wakiumwa. Ikatokea umeumwa hapa, labda tukisema umeumwa malaria, kupata msaada ile ya chapu kama ukiwa nyumbani, yani mzazi tukimwambia baba mimi naumwa au mama naumwa, atakuaisha hospitali. Ila ukiumwa hapa amna ile sijui kusema baba, yani labda atokee msamaria mwema akakwambia mbona wewe mwenzenu amekaa hivyo anaumwa, akisema mkisema yeye sema basi twende na mmoja hapo na wewe twende naye na wapeleke hospitali. Sema sawa, ndo tunaenda tunatibiwa. Unaweza ukakaa hadi wiki mwezi bado hujapata msaada tu, umekaa. Ndio hivyo unaambiaga tu bora atapite mtu labda mwenzetu labda akasaidiwe hospitali hivyo.
Na katika kuomba kwako msaada, ushai kutokea umeumwa wewe ukaenda hospitali au rafiki yako?
Ndio.
Ushai kuumwa? Ilikuwaje?
Nilikuwa kipindi nimefika hapa Ubungo, nilikaa kama wiki mbili. Nikaanza kuumwa malaria kutokana na sehemu ambayo tulikuwa tunalala ni karibu ni mtoni kabisa tu kama huku. Ila kule mbu ni nyingi. Kwa nikaumwa malaria, nimekaa pale wiki moja bila kupata msaada. Ndo nikaendaga pale ustawi wa jamii kata ya Ubungo. Nikaomba pale, nikaomba, wakawa wanatuambia kwamba nyewe wenzenu tunawasaidia ila wakirudi nyumbani wanarudi. Sema labda cha kusaidia nenda pale naniliu Palestina, kuna naniliu pale nyingine utasaidiwa pale. Nikasema sawa, nikaenda hadi pale nikamkuta kweli afisa ustawi, akaniandikia andikia makaratasi, nikanipeleka kwa dokta, dokta akayasoma makaratasi, akanipa karatasi lingine, akapiga na muhuri, akanipeleka maabara. Maabara nikaenda pale nikaongea na yule naniliu, naye akasoma makaratasi, akanipima vipimo, akaniambia kwamba nina malaria, akanipeleka kuchoma sindano, nikachoma sindano 3, bado nikawa na dozi zingine za sindano 6 zilikuwa zimebakia ambazo inabidi nichome kwa siku 2. Nikachoma zile 3 za siku ile, nikapewa dawa, nikawa narudi mwenyewe.
Hapo baada wamekupa msaada wa dawa na chakula ulikuwa unapata wapi?
Chakula hivyo hivyo tu. Ila sema bahati nzuri kuna mama mmoja wa chakula hapo ndo nilikuwa nikienda pale nikimsaidia saidia labda tukazi kuchota maji. Baadaye nikienda ananipa staff ambao ni ule ukoko wa wali nakula au ugali kama umebakia ananipatia.
Na sasa hivi haujawaza kama akitokea mtu unaomba msaada, kwa nini usiombe msaada kwamba naomba nisaidie niweze kufika nyumbani?
Kiukweli mama, yani kama ni msaada mtu anataka atoe msaada kwa sisi hapa watoto hapa, ukisema utoe hela ni uongo. Mara mia kama unataka kutoa msaada labda kumsafirisha mtu nyumbani ukakate tiketi kabisa ndo umpatie tiketi ile pale, unamkabidhisha kwa kondakta, hata ile ile pale unampa kondakta, unamwambia tu akipanda kwenye gari ndo utamkabidhi. Hivyo ndio inakuwa rahisi, maana ukisema umpe hela mtu huwezi jua kichwani mwake anawaza nini.
Yaani wewe kama wewe haujawahi kufikiria kwamba akitokea mtu niombe msaada wa kunisafirisha nirudi nyumbani?
Nawaza
Na haujawahi kuomba?
tushaipewa barua kipindi tumekamatwa na polisi hapa, tukaenda Mbezi kwa trafiki mmoja akawa anatuombea lifti, mtu wa kwanza wa pili wakaenda wakarudi kwao Mwanza, tukabakia sisi hapa wa Mbeya. Akaja afande mmoja wa kike akawa anatufukuza pale, anatupiga na fimbo, anatuambia yani nyewe tunawasafirisha kila siku mnarudi. Yule baza akawa anasema waache hawa madogo au uone kwamba ni wageni. Wageni wapi hao wanakuja wanatuektia hapa? Tukasema sawa, sisi tukawa tunaondoka. Tukaondoka tukaenda kule chini wanako naniliu makopo kule wanakokotea makopo. Tukakaa kule, kafika jioni. Jioni tukasubiria zile gari zinazotoka Mbeya zinazoshusha Mbezi zinaenda hadi Shekilango. Ndio tukabaki pale, tukapanda zile gari tukashukia hapo Shekilango, tukaanza kurudi tena hapa kwa miguu. Ndio tukafika hadi hapa.
Kwa hiyo ikashindikana kabisa wewe kurudi Mbeya.
Ndio.
Lakini umekata tamaa au bado unaendelea kama ikitokea nafasi uondoke?
Ndio kitu ninachokiwaza mimi. Maana nikisema niendelee kukaa hapa, huwezi ukajua kwamba kesho utaamka salama au utaamka salama.
Na umesema kwamba umeongea na mamako. Mamako anasemaje?
Alinifokea tu kiasi kwamba hata mwenyewe nilijisikia vibaya. Niambia unatuacha siku na huzuni hapa nyumbani, tunahangaika tunakutafuta, alafu umeamua uende kuishi maisha ambayo hayafai. Nyumbani ulikuwa unakosa nini? Nikasema hamna kitu. Akasema sasa mimi kwa sasa hivi hapa mimi hapa sina hela kusema labda nitume hela ya nauli, maana nimetoka kuumwa. Nikasema sawa mama. Ndio nikawa nimekata simu yake, nilikuwa kwenye daladala, niliazima simu ya mtu.
Na kitu gani kingine labda umekutana nacho katika mazingira yenu haya, kama nyie watoto vijana mnakutana na makundi tofauti tofauti, ushawahi kuona tabia zozote labda kuvuta bangi, sigara, pombe?
Pombe ipo, sigara, bangi
Una umri gani kwanza?
na miaka 17.
Ushawahi kuvuta sigara au kunywa pombe?
Sigara nimewahi vuta ila pombe sijawahi kunywa.
Ilikuwaje? Walikuletea mwenzio au ukakaa tu ukaamua?
Ni kukaa tu na wenzangu ile wanavuta wanavuta, wakuta na mimi nimekaa nao pale, wanasema mbona wewe kama unatuchora, jaribu kidogo. Kujaribu ile hivyo hivyo kujaribu hadi na mimi nikaja nikazoea, hadi saizi navuta. Nikitamani kuacha nashindwa kuacha kwa sababu watu naokaa nao na wenyewe ni watumiaji vile vile.
Kwa sasa hivi ushakuwa yani ukikaa kwa siku unavuta sigara ngapi?
Kwa siku naweza nikavuta hadi sigara 8, 10.
Umefanya jitihada zote za kuacha hizo kuvuta sigara au wewe tayari basi ndio huwezi tena kuacha?
Kwa sasa hivi manake nakoelekea naacha, manake nilikuwa naweza nikavuna uwezo wa kuvuta hadi sigara 20.
Sigara 20 unapata wapi hela za kununua hizo sigara 20?
Si hivi hivyo wenzangu wanavyonunua, kuta wameninunulia na mimi moja.
Unaitwa nani?
Amadi.
Amadi, umetokea wapi?
Arusha.
Umetoka Arusha. Una muda gani mpaka umefika Dar es Salaam?
Na miezi 3.
Una miezi 3. Kitu gani kilikutoa Chuga mpaka umefika hapa Dar es Salaam? Nani alikushawishi?
Ni bra zangu tu aliniambia twende tukatafute kazi, ndio tukaja huko.
Unaweza kunisimulia ilikuwaje kuwaje?
Tulikutana tu stendi. Sasa tu waliona sema, akasema hapa Arusha tukikaa tu sehemu moja hatuwezi tukapata hela, twende hata Dizim tukatafute hela kule, hivi kuna hela.
Kwa hiyo Arusha ulikuwa unakaa unaishi nyumbani na wazazi wako au unaishi na nani?
Naishi nyumbani.
Unaishi nyumbani. Na nyumbani ulikotoka ulikuwa umeaga?
Hamna.
Ulitoroka? Tofauti gani umeiona mpaka sasa hivi kutoka una miezi 3, tofauti ya maisha ya Arusha na Dar es Salaam?
Kwanza huku jua kali, alafu kuna njaa, alafu sana sana huku maji ya kunywa ndio shida yani.
Unaweza kunisimulia kidogo mazingira yenu, mnaishije huku, mnakuwa vipi yani?
Yaani huku hivi ndio hivyo yani, tunalala labda ndo nakufua, tunafuaga kule juu kwenye bomba,
Na huwa mnalala wapi?
nalalaga flyover.
Huko kwenye daraja. Changamoto gani ambayo ushakutana nayo mpaka sasa hivi una miezi 3 mpaka unatamani kurudi nyumbani?
Labda jua, labda njaa, na nguo, mashuka usiku mbu zinang'ata.
Unafanyaga kazi gani mpaka unapata hela ya kula?
Kazi kwa mantilie kule, unabeba maji, unapewa hela. Kwenye chipsi unaenda unamenya viazi, anakupa chipsi, anakupa na hela. Ajira ndogo ndogo.
Wewe hujatamani kurudi nyumbani?
Nimetamani tu.
Umechukua hatua gani?
Sasa mpaka nijipate kwanza ndo nitarudi.
Kwa bado unatafuta maisha mpaka upate ndio utarudi. Matarajio yako yani unatafuta maisha, unataka ufanye kitu gani?
Zamani hata kwanza nirudi hata shule kwanza nisome.
Uliishia darasa ngapi?
Niishia tuition
Tusheni? Kwa maana ulikuwa ushamaliza darasa la 7 au tusheni ya form ngapi?
darasa la 7 nishamaliza.
Ulikuwa umefaulu au ikawaje mpaka hujaendelea tena na shule ukaja Dar es Salaam?
Basi ndio hivyo, ndo tulishauriana kwenda kutafuta kazi, ndo tukaondoka.
Na nyumbani uliwaambia nini kwamba mimi naenda kutafuta kazi au ilikuwaje?
Tulikubaliana yani hamna kumwambia mtu, ni kuondoka kimya kimya, maana nyumbani wasingekubali.
Unahisi kwamba nyumbani sasa hivi ungekuwa zako unasoma,
Sasa ningekuwa nasoma.
haujutii kitu kama hicho?
Kujutia yani kawaida.
Kama tukikaa kama hapa Kijazi, nakuta huko unaomba pale barabarani hela ya kula, wanapita maaskari wanatukamata, wanatupeleka kule kituoni Urafiki, wanatupiga na waya. Kwa hiyo ukitoka pale tena unaogopa kuja kukaa tena pale. Kwa hiyo unakaa na njaa, unawaza nifanyeje. Hata ukisema ushike mfuko ukaokote makopo ili uje upime upate hela ya kula, Tena ukipita mtaani huko anasema sisi ndo wezi. Si ndo tunaiba kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo unakosa la kufanya kabisa, unabaki tu unawaza.
Kwa hiyo wewe unazungumzia hili swala ni la kweli kwamba nyinyi watoto wa mtaani kwamba mnakuwa ni wezi au wanaongea uongo au kuna watu baadhi yao wanafanya hizo tabia?
Kiapa Ubungo hapa hamna mwenye hiyo tabia ya wizi. Maana sisi tunajuana kabisa. Sisi tunaombaga hela tu hapa ya kula. Tukishapata hela ya kula basi tunaenda tunatulia sehemu banda la video. Ikifika muda tena tunakuja tena kuomba pale hela. Kwa hiyo mtu eti kuja kumkaba mtu, tabia hiyo sisi hatuna. Labda tuseme huko Mwenge, Kariakoo, Mbezi, labda huko ndo ana hiyo tabia. Lakini sisi hapa Ubungo hatuna hiyo tabia ya kumuibia mtu.
Kwamba nyinyi hapo hamna hiyo tabia, na umesema kwamba ikifika Jumamosi kuna gari linakuja linawachukua.
Gari inakuja na tuchukua linatupeleka chai kwa babu, tunasali ibada, tukimaliza kusali tunapewa chai tunakunywa, afu naturudisha. Ni kila Ijumamosi tunakuja tunachukuliwa, tunaenda kwenye ibada.
Kama ikitokea msaada kwa kutoka kwa mtu yoyote, kitu gani zaidi unataka usaidiwe?
Mi kitu zaidi biashara tu, nikifanya biashara yangu, nipange chumba changu, nibadilike yani kwenye haya maisha, ndio mimi nawazaga hicho.
Hizo ndoto zako, unataka ubadilike.
Ndio.
Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, ulikuwa nami Judith Jimmy. Kama ulivyotoka kusikia katika kipindi chetu cha leo, tulikuwa na watoto wa mitaani wa Ubungo na wengi wametoka mikoani, na ukiangalia katika stori zao wengi wametoka kwa kushawishiwa bila kwa kujua, na hivyo wanatamani sana kurudi nyumbani. Wewe unaisikiliza na kuona, kama unataka kuwasaidia unaweza ukapita hapa Ubungo, wao wanapatikana mara nyingi, ukipita Ubungo utawapata. Kwa msaada wowote unaweza ukawasaidia ili waweze kurudi nyumbani kwao. Ulikuwa nami Judith Jimmy. Usiache kutembelea katika website yetu ya www.ajirazetu.tz, na pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata matukio na habari mbalimbali zinazoweza kuendelea katika chaneli yetu.